Wapangaji kwa wapangaji, wenye nyumba kwa wenye nyumba, wenye nyumba kwa wapangaji. Kuna baadhi ya wenye nyumba wamekuwa ni miungu watu, si waelewa, hawana huruma na wala hawabakishi maneno kwa wapangaji wao. Wamekuwa na kaswatul qulub, hata mtu anaweza kapatwa na mtihani vipi, baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, na kuomba univumilie, anaweza kumwambia hapa si msikitini, si sehemu ya msaada, una kodi yangu ya nyumba leta, hauna kodi ya nyumba ondoka. Inawezekana wote wakawa ni Waislamu, baba mwenye nyumba na mpangaji wake, au mama mwenye nyumba na mpangaji wake, wote ni Waislamu. Lakini nafikia mahala mpaka huyu baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba anatoa vyombo nje vya mpangaji wake. Labda wakati mwingine hata mpangaji mwenyewe kashamuomba sana kwa kubembeleza, lakini anamwambia hapa si mahala pa msaada, hapa msaada hakuna, haujanisaidia hata tofali moja, haujui uchungu wa nyumba, haujui shida nilizopitia, haujui dhiki nilizopitia, haujui tabu nilizopitia. Kwa hivyo kama hauna kodi ya nyumba, sepa. Subhanallah. Enyi watu, ishini kwa wema, dunia ni mapito. Nyumba utaiacha, wanakalia watu wengine, kodi ya nyumba watachukua watu wengine. Wewe umekwenda kuwajibika mbele ya Allah, umetanguliza nini mbele ya Allah? Hatumaanishi wasidai haki zao wenye nyumba, la, lakini utu uwepo, ubinadamu uwepo, wengine wanasema uzalendo uwepo. Hivi tunavyosema, kuna baadhi ya wapangaji hawaongei na wenye nyumba wao, kisa ni kodi ya nyumba. Mtu amechelewa kulipa kodi, mwingine anaweza akatoka akakuta kufuli mlangoni. Nani akaweka kufuli? Baba mwenye nyumba. Hakuna kuingia ndani kwa kulipa kodi ya nyumba. Subhanallah. Enyi watu, ishini kwa wema, dunia ni mapito, mlionayo yatabaki katika ulimwengu.